Karibu katika Tanuru la Moto, tanuru ambalo limejaza hadithi, mikasa na simulizi za kweli ambazo zitakupa funzo kubwa katika maisha yako na zitakufanya uweze kumrudia Mungu wako pamoja na kufanya uishi maisha ambayo yatampendeza Mungu. Siku ya leo nakuletea simulizi ya kweli na ya kutisha juu ya maisha ya mtumishi wa Mungu, mtume na nabii Ambwene Atupele Mwaigabule, maisha yake kabla hajaokoka, ambaye ni mwanzilishi wa huduma ya Kijito cha Baraka na Uponyaji ambayo inapatikana Ilemi, mwisho wa bajaji katika jiji la Mbeya. Kabla hajaokoka, mtume na nabii Ambwene Atupele aliishi maisha ya uteja, yani alivuta bangi na kwa siku alikuwa anavuta mara tatu. Alifanya wizi wa kila aina na ujambazi wa kutumia silaha, na ilikuwaje mpaka akaokoka. Kabla sijakupeleka katika simulizi, naomba unifollow katika mtandao wa Instagram na Facebook kwa jina la Manyanya Zakaria, na usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria ili uweze kujua mengi kuhusiana na simulizi mbalimbali ambazo nimekuweka katika channel yangu ya YouTube inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria, ikiwemo simulizi ya Jini Malkia, Binti Ana Malkia watatu wa Kuzimu, mateso ya miaka 15 wa Rose Muhando, Baba wa Kiroho na BTB Joshua, mfalme wa nyimbo za kusifu na kuabudu, Mwalimu Mfano wa Sedekia. Nilianza kuvuta bangi na kuiba nikiwa na miaka 5. Nilianzisha genge na kundi la ujambazi. Niliuza madawa ya kulevya. Kundi langu lidumu kwa miaka 10. Nimefanya dhambi za kila aina. Kila wiki nilikuwa naenda kituo cha polisi kwa kutenda makosa ya wizi na uporaji. Niliachiwa mtoto akiwa na miezi 2, ambapo naye nilianza kumvutisha bangi hadi anakuwa. Ni baadhi ya maneno ambayo utasikia juu ya simulizi ya kweli ya maisha yake kabla hajaokoka, mtume na nabii Ambwene Atupele Mwaigabule. Kupitia simulizi hii, huenda utajifunza jambo fulani kwamba Mungu hata kama utamtenda kiasi gani. Kupitia simulizi hii, huenda pia utajifunza vitu vingi. Haijalishi, maadamu umekubali na kukiri Yesu Kristo ndo mkombozi wa maisha yako, atakusamehe dhambi zako, kwa maana Biblia inasema atakayenikiri machoni pa watu, nami nitamkiri mbinguni. Ndivyo ilivyo kwa nabii huyo ambaye kwa sasa anatikisa kweli kweli katika jiji la Mbeya. Huduma yake imejaa uponyaji wa hali ya juu, lakini nyuma ya pazia hatujui mengi. Sitaki kupunguza wala kuongeza. Naomba basi uweze kuungana nami katika mahojiano ambayo nimeweza kuyafanya kanisani kwake, ili uweze kupata mkanda halisi ya kila ambacho amekieleza na maisha yake kwa ujumla alivyoyapitia.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari za kazi.
Nzuri, majina yako mtumishi wa Mungu?
Kwa majina naitwa Apostle Ambwene Atupele Mwaigabule.
Apostle Ambwene Atupele Mwaigabule.
Ndio.
Hongera sana, una jina wazuri bana, ya Kinyakyusa.
Amina. Sisi mimi ni Mnyaki halisi.
Okay, turudi way back kabla hujaokoka. Umenihadithia kwamba ulikuwa na maisha fulani hivi ambayo ilikuwa ni maisha ya uteja teja, kuvuta bangi, yani kushinda kwa hiyo vituo vya polisi ona kama ni sehemu ya kulala kila wakati. Umepitia maisha magumu ambayo sikudhani kama leo hii ndio utasimama kwa mchungaji. Namna ambavyo historia yako umeweza kunielekeza, akasema sio mbaya sana tukashia mawili matatu tukafahamu kwa kina zaidi, tukajua. Hebu turudishe nyuma. Kwanza ulizaliwa katika familia ya aina gani na asili yako ni wapi ulikozaliwa?
Mimi ni mzaliwa wa Mbeya, eneo moja inaitwa Ilemi Magege, na baba yangu nimezaliwa kwenye familia ya baba ambaye mwanzo alioa mke wa kwanza ambaye ni mama yetu mkubwa, alifanikiwa kuzaa naye watoto wawili. Wa dada yetu mkubwa alikuwa anaitwa Lea Lakini kuna kakangu anaitwa Lusekelo. Dada yetu huyo mkubwa Mungu alimchukua, aliondoka toka mwaka 1995 alikuwa amefariki. Lakini kuna kakangu huyo yupo. Lakini pia mimi ni mtoto sasa kwenye familia ya wale watoto wawili, mimi nilikuwa watatu kwa mama mwingine.
Okay.
Babangu alipooa mamangu mimi akaokoka.
Okay. Kwa hiyo sorry, babako alioa wanawake wangapi?
Baba alioa mke wake wa kwanza, alizaa naye watoto wawili wakaachana.
Eh?
Ndio nasema alibahatika kuzaa dada yetu huyo mkubwa alikuwa anaitwa Lea, saizi Bwana alimchukua, na kuna kakangu anaitwa Lusekelo.
Mm. Mm. Okay.
Sasa baada ya kuachana na mamao akaja kumuoa mamangu mimi, ambao mamangu mimi aliolewa na mtoto.
Okay.
Kwa babangu alienda akiwa na mtoto ambaye ni dada yetu anaitwa Sikitu.
Okay.
Mimi nikazaliwa kwa baba yangu sasa kama mtoto wa kwanza kwa baba, lakini ni mtoto wa tatu kwenye familia ya baba.
Okay. Okay, mtoto wa kwanza kwa huyo mama ambaye amemuoa.
Upande mama sasa, lakini kwa baba ye ni mtoto wa tatu, ambapo mimi kwangu nina wadogo wawili walionifuata, yuko Amosi na Zawadi ambao ni mapacha wa kike na wa kiume.
Okay, sawa. Lakini ni watatu. Sawa. Eh? Sawa.
Kwa baba yangu alifanikiwa kuzaa watoto watatu kwa mama yangu.
Mm.
Lakini pia baba yangu baada ya kuoa mama yangu aliokoka, alikuwa mchungaji wa TAG.
Mm. Okay.
Naye Mungu amemtoa toka mwaka 2020.
2020.
2020 Mungu alimtoa mwezi wa kwanza.
Sawa. Okay, kumbe wakati babako anamuoa huyo mamako tuseme hivyo au anakutana.
Ndio.
Ilichukua muda gani akawa ameokoka?
Kwa yeye ndivyo mdadisi alisema baada ya kumuoa mamangu, manake mimi nikiwa mdogo na miezi kama 6-7, baba akapata neema ya wokovu.
Ilikuwa mwaka gani?
Ni mwaka 1980.
Okay, sawa. Mm?
Ndo baba akapata neema ya wokovu.
Mm.
Ameenda hapo, ameenda na wokovu, kaokoka. Na aliokoka, mimi alivyonisimulia alisema aliokoka kwa sababu alikuwa ni mgonjwa sana wa tumbo. Alikuwa anaumwa, amezunguka kwa waganga, ilikuwa imeshindikana. Kwa akasema aliona vizuri, wakamshauri kwamba ni vizuri uokoke.
Okay.
Anasema baada ya kuokoka, kuombewa, lile tatizo likaisha. Lakini pia wakati mimi nazaliwa, anasema nilizaliwa nikiwa na matatizo kibiongo, watu wa vibiongo nafahamu.
Mm.
Nilizaliwa nimepinda, yani mikono yangu na miguu ilikuwa kama vinashikana.
Mm. Oh.
Kwa ndio maana jina la Ambwene kwa Kiswahili manake ameniona.
Okay, Ambwene ameniona. Oh.
Manake ameniona.
Kwa hiyo mtu ukisema nimeonana nimeambwene au unasemaje kwa Kinyakyusa?
Yaani kwa mtu kwa Kiswahili kusema ameniona manake Ambwene.
Kwamba tumeonana. Ah no, sasa useme kwamba labda nimeonana na mtu nasemaje? Maana hiyo Ambwene sina kama kwa
Aha, labda atatusaidia kidogo Mnyakyusa huyu. Naaganile nagwe.
sasa mbona sioni Ambwene hapo?
Ambwene manake ameniona. Yaani mimi nimemuona mtu.
Okay.
Sasa yule anasema na niifisaga Ambwene.
Oh, ah.
Yaani kwa najificha ameniona.
Okay. Oh, good. Sawa.
Yaani kwa wewe unadaiwa na mtu unajificha, sasa yule mtu amekuona, ndio neno Ambwene.
Ambwene. Okay. Sawa.
Sasa hivyo baba akaendelea kuniombea mimi. Baada ya kuniombea nikafunguka.
Mm.
Lakini mtoto ambaye tumeishi maisha ya shida, ya taabu, familia yetu ilikuwa chini kabisa. Baba ndio hivyo ameanza uchungaji, maisha magumu. Mimi nikajiingiza kwenye kundi la wahuni
Mwaka gani sasa unakumbuka?
na nikiwa na miaka 5.
Au uko na umri gani wakati ukaanza kuwa muhuni? Kwa hiyo kusoma shule.
Shule mimi nimesoma, yani tuseme shule nimesoma, lakini sio ile kusoma. Yani kwa naamua kwenda, maana mimi shuleni nilikuwa ni mbabe. Kwa hiyo naamua niende nisiende. La kwanza na la pili nimesoma kidogo kwa uaminifu.
Mm. Na shule gani uko unasoma?
Nilikuwa nasoma shule ya msingi Ilemi.
Ilemi, eh? La tatu.
Kwa la kwanza la pili nilihudhuria hudhuria, japo toka la kwanza nilikuwa naenda shule, la pili nimeenda shule karibu mwaka mzima wa kwanza, la pili nilikuwa naenda shule.
Mhm. Mm.
Lakini napitishwa madirishani, navuta bangi huku naenda shule nikiwa mdogo, napitishwa madirishani kwenda kuiba kwenye nyumba za watu.
Mm. Nani aliyekuwa anakuvutisha bangi?
Kuna kaka zangu saizi, kuna mwingine siwezi kuwataja kwa sababu nihifadhi tu jina lake, ila kuna kaka zetu walikuwepo pale Magege, nao walikuwa watata.
Mm.
Sasa wale walikuwa waizi, ndio wakaanza kutufundisha uhuni, wakatufundisha kuvuta bangi. Sisi walikuwa naamini kwamba ukivuta bangi unaondoa roho ya uoga.
Sawa, turudi hapo.
Babako wakati alikuwa bado sio mchungaji, wakati mnafikisha umri wa miaka 5
Baba wakati yuko shuleni anasomea uchungaji.
alikuwa anasema uchungaji. Ulipataje mwanya wa kwenda kuvuta bangi wakati babako ni mtu wa alikuwa ni anasomea uchungaji, ni mtu wa tuseme kwamba umezoea katika familia ya kilokole, ilikuwaje?
Mimi baba alikuwa ni mtu anayemshika Mungu. Mamangu mimi hakuokoka.
Sawa.
Kwa baba alimshika Mungu, mamangu alikuwa hajapata neema ya wokovu.
Sasa ndio ulikapata mwanya wa kwenda kuvuta bangi?
Wa kuenda kuvuta bangi. Na familia sasa, yale maisha ya tabu, si unafahamu maisha ya shida kwenye familia inapokuwa tabu, unaenda kujichanganya na wenzio upate kidogo. Maana mimi nasoma shule, kiatu najinunulia, madaftari najinunulia.
Okay.
Hela napata wapi? Ndio hivyo sasa, wazazi hawajui.
Sawa, kwenye umesema umri wa miaka 5 ukaanza kufundishwa kuvuta bangi. Maana ukaanza kuvuta bangi kwa miaka 5.
Ndio.
Na tafsiri hiyo ni kwamba ulianza wizi pia ukiwa na miaka 5.
Mitano ndio.
Ulikuwa unaiba kwa kutumwa au kwa akili yako mwenyewe?
Nilikuwa naiba kwa kutumwa, labda kwenye akili yangu ni kuiba hela pale nyumbani. Zile hela nilizokuwa naibia nyumbani pale ndio zilikuwa kwa ajili ya akili yangu. 10,000, 20,000, sio kipindi hicho 20,000, 10,000, maana mimi ninavyokuambia kipindi hicho nilikuwa natumia shilingi moja.
Unapeleka wapi sasa?
Zile hela nilikuwa naenda kuziia shuleni.
Okay. Na hapa hapo mchungaji Ambwene, nataka pia nijue kwamba mara baada ya hapo sasa umeanza katabia ka udokozi, najua unaanza udokozi na kuwa mwizi. Baada ya kuwa mwizi, ulikuwa unaenda kanisani?
Kanisani nilikuwa naenda, maana sasa ilikuwa sheria ya kwetu wakati tunakaa kwa mzee, usipoenda kanisani maana yake huli chakula.
Oh. Sasa mzazi wako alikuwa hajui kama unavuta bangi?
Alikuwa juu.
Miaka 5 alishindaje kukutambua? Au alikuwa sio mtu wa kushinda nyumbani
Yaani sasa mimi mwenyewe kupatikana nyumbani nikiondoka ile saa 2, labda nimetoka shule, nikibadilisha tu nguo za shule kurudi nyumbani saa 2:30 usiku.
usiku? Okay. Kwa hiyo ukupata nafasi ya mama na baba kukaa nao angalau hata kwa lisaa. Haijawahi kutokea.
Haijawahi tokea, haijawahi tokea.
Ulikuwa unakaa nao kwa dakika chache.
Yaani chache sana.
Ndio maana ulikuwa unashindwa kukutambua.
Yaani ilikuwa ngumu kunitambua.
Oh, sawa. Sasa miaka 5 kaanza kuvuta bangi.
Ndio.
Unaambia ulisoma mwaka mmoja vizuri darasa la kwanza mpaka la pili. Darasa la tatu ikawaje?
La tatu nilianza usumbufu. Yaani la tatu mimi shuleni miezi kadhaa nisionekane, naweza nishikashinda hata miezi mitatu, nikaenda nikasoma tena mwezi mmoja. Na miezi mitatu hiyo nikienda mimi shuleni nilikuwa na fujo, unakuta naiba radio ya mzee naenda nayo shuleni. Na kipindi hicho radio zilikuwa hamna, ilikuwa inashika Radio Tanzania tu.
Yes.
Kwa hiyo nilikuwa nasikiliza, unakuta nimeenda nasikiliza radio pale shuleni, na mpaka walinipa jina la Mea shuleni. Yaani wanafunzi wenzangu walikuwa wananiita Mea kwa sababu ya fedha.
Mea.
Nilikuwa na fedha shuleni. Nilikuwa
Ila nyumbani maisha magumu, lakini una fedha.
mimi na fedha za wizi, maanake nazitumia pale shuleni.
Fedha za wizi.
Nikifika watu watakula, watakunywa.
Okay. Okay. Kwa sababu ulikuwa bado mtoto kujusia masuala ya mahusiano ya wanawake. Kwa sababu kwa umri huo ulikuwa mdogo.
Mimi namshukuru sana Mungu kwenye eneo ile, mimi Mungu aliniponya kabisa kabisa tena.
Okay. Sawa. Kwa hiyo ukaendelea la tatu, la nne, mpaka la saba.
Labda sasa nitasema kifupi, nitakwambia mpaka mahusiano mimi nimeanza kujihusisha nikiwa na umri gani.
Sawa.
Lakini huku nyuma huku Mungu alinificha kabisa kabisa.
Sawa.
Na kipindi chetu sisi mpaka umeanza mahusiano ukiwa mtoto, yani vilikuwa ni vitu vigeni kabisa na vitu yani vigeni kwetu kabisa.
Sawa.
Kwa hilo nimesoma la tatu, la nne, namshukuru Mungu la nne nikafanya vizuri, nikafaulu kwenda la tano. Ule mtihani la nne. La tano sikusoma kabisa. Nikaja kutokea la sita.
La tano, yani kwamba uendi shuleni kabisa, waliwezaje kuruhusu kaenda la sita tena?
Mwaka mzima sikwenda. Sasa sije kujua mimi kwa sababu mwalimu ambaye alikuwa anashika, kuna mwalimu wetu mmoja anaitwa Mwalimu Kayange. Yeye alikuwa na Kaisanga, anafahamu maisha mimi ninayoishi. Na yule mama alikuwa anapenda mimi nisome sana. Kwa alikuwa ananifikia, maana ndio alikuwa mwalimu wangu wa darasa.
Okay.
Kwa nilikuwa nikionekana alikuwa ananihimiza sana kwamba nisome. Kwa hiyo nilipokuja ile darasa la sita hakuniuliza, akanitia moyo kwamba nilikuwa nisome. Nilisoma hilo la sita miezi, nakumbuka nilisoma kama miezi mitano, nikaacha tena kwenda.
La saba ukasubiria tena.
La saba ukweli nilienda mwezi mmoja. Siku wanapiga picha, nilienda kupiga picha. Na hapo alinifuata huyo mwalimu kwa kunitafuta, akaniambia uje siku fulani shuleni kuna kujaza fomu na kupiga picha. Nikaenda nikajaza fomu nikapiga picha, nikafanya mtihani.
Ukafanya na mtihani.
Siku ya mtihani alinihimiza sana kwamba, nakumbuka hatukufanyia shuleni, tulifanyia kwenye shule ya Mwenge pale. Alinihimiza sana niwepo. Kwa mimi kwenye mtihani mimi nilijaza ninavyojua mimi, maana sikutaka kufaulu. Sio kwamba Sikutaka niende kokote, maana niliona maisha ya mtaani, maana hela nazijua, ni vizuri niende mtaani.
Kwa hiyo ulijaza tunavyojua mwenyewe. Na baadaye ulikuwa sio mhudhuriaji wa darasani, kwa hata ungefanya vizuri usingefanikiwa kufaulu.
Yaani nisingefanikiwa kabisa.
Okay, sawa. Sasa ukawa umemaliza la saba, ukawa na feli, eh? Harakati za zikaanza za amini kuvuta bangi, na mimi kuwa na unaambia bibi fupi ulikuwa na makundi yako pia ya uhalifu.
Sasa nilipomaliza darasa la saba nikatoka nyumbani.
Yes, huh?
Nikaanza kuishi yale maisha sasa ya kihuni. Wale wanaokumbuka waliokaa Mbeya muda mrefu kwenye shule ya Mkapa hii hapo Makunguru English. Hapo lilikuwepo soko lilikuwa inaitwa Makunguru. Sasa nikawa naishi mimi mule ndani. Kwa mchana unakula vitindi vile mpaka nikajigeuza kama yatima. Nawabebea watu mizigo, nawapelekea kule wanipe 200, 500.
Wazazi wako hapo afu unaambia wewe ni yatima. Kukaa nyumbani kwa nini ulikuwa hutaki?
Basi tuko na roho sijui kama ilikuwa mimi, yani kwa sipendi kukaa na wazazi. Usiku nakuja nachukuliwa na wale jamaa, tunaenda kuiba tena huko. Kwa vile maduka ya watu, mimi nimefanya wizi boda za Kyela, boda ya Tunduma, nimefanya wizi kupitisha magendo sukari, hawa.
Mlikuwa mnaiba wapi? Ni hapa Mbeya mjini?
Kwa hiyo tulikuwa naenda kuiba nje Tunduma, Mbeya mjini, maduka ya watu kuvunja.
Mlikuwa mnavunja au ulikuwa unatumia mbinu gani?
So tulikuwa na uwezo wa kuvunja, lakini pia tulikuwa na funguo zingine zile tunaita master key ambazo zinafungua kila makufuli.
Okay.
Ndio.
Umri wa miaka 5 ukawa mvuta bangi na mwizi. Kutoka hapo kuanzia hapo miaka 5 mpaka ulipomaliza la saba, ulishawahi kukamatwa hata siku moja unaiba?
Na polisi, kukamatwa nimekamatwa, nakumbuka hii ilikuwa ngumu sana, nikamatwa. Ile nilikuwa nimesikutumwa, ila ni mimi nilianza operation fulani. Tena nilikuwa nafanya nyumbani kwetu ile. Nilikuwa najua mida ya asubuhi. Kipindi hicho maduka yanakuwa mbali. Kipindi hicho watu wanatoka Ilemi, kulikuwa na duka moja kwa mzee mmoja tunamuita Baba Sofia, liko Mapelele. Basi watu wote wa mji huu wanaenda kununua vitu pale, Mapelele.
Mapelele.
Sasa mimi nilikuwa nakaa kona fulani, watu wote wanaokusanyika kuja pale kuja kununua, wanakusanyika kuja kununua. Nikaanza wale watoto si wanapewa hela na wazazi wao. Kwa mimi naenda nawaambia leta fedha nikakununulie, kaa hapa. Kwa nakusanya watoto watano sita, wananipa hela na nilikuwa ni mbabe, wewe baki na kidumu chako cha mafuta na kimbia na zile hela. Sasa siku moja wameniwekea mtego wana kijiji. Sijawahi pigwa mimi kipigo kama kile.
Ukiwa bado unasoma shule ya msingi.
Nilikuwa darasa la sita hapo. Nakumbuka shuleni hapo sijaenda, ndio nimeenda zile miezi mitano hapo nimekata. Nilipokuja kuanza kwenda nimewadanganya watoto, wakanikamata wale wazazi. Nakumbuka nilipigwa kile kipigo na wanakijiji. Kila mtu anapiga na kujua, na nilipelekwa shuleni. Walimu wakasema tumeshindwa nayo. Wakanipiga wakanipeleka kwa wazazi. Wazazi nao wakasema huyu si tumeshindwa naye.
Okay.
Sasa wakanipiga kwa sababu ni mtoto wa nyumbani. Wananifahamu.
Mpaka unamaliza la saba hakuna mzazi aliyegundua mtoto ni mtukutu.
Wazazi tayari, yani la sita sasa watu wameshaanza kujua.
Wazazi wameshajua. Na maonyo ya wazazi ulikuwa uyasikia hata kidogo?
Wameshajua maana hakuna, siwezi kuwasikia.
Okay. Okay. Sawa. Sasa umepigwa. Like ulibadilika au uliona tu ni mambo ya kawaida?
Sasa niliona ni ajali, maana nikaona ni ajali. Nilikaa nyumbani nikajiugulia, maana nilikuwa siwezi kutembea tena. Pigwa maeneo ya kichwani, nilikuwa nimevimba. Kipindi kile naamini nilihisi nakufa. Lakini baada ya wiki moja nikawa nimerudi vizuri, nikarudi tena kwenye kazi.
Okay. Lakini sasa wazazi wako waligundua lini unavuta bangi?
Kuanzia darasa la sita.
Lakini ukutaka kusikiliza na hujawahi kuanza kuwapiga wazazi wako hata siku moja?
Kwa wazazi kuwapiga ni sijawahi waza.
Okay.
Maana nilikuwa nakaa na umbali. Sio kwamba ukivuta bangi tunakuwa, nilikuwa ndo mkorofi sana. Yaani nilikuwa nanituma tu kwenda kuiba. Unapofika kwa wazazi unawaheshimu kama wazazi. Maana nilikuwa sikai mikononi mwao. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa najua ninapoenda kwa baba au ninapoenda nyumbani, kwa muda huo najihakikisha sijavuta nini?
Bangi.
Bangi. Nikitoka pale ndo naenda kuvuta bangi.
Sawa. Aha. Ukaenda sasa umeiba bodi, umesema umeiba huko. Kote huko umemaliza la saba. Hujawahi kukamatwa prokushani za hapa na pale za kukamatwa na watu?
Sijawahi kamatwa na
Polisi ilikuwa unaenda polisi sana.
Sijawahi, yes, kuanzia la hilo darasa mpaka namaliza la saba sijaikamatwa, sijailala polisi. Ila nilivyomaliza la saba ndio sekeseke likaanza. So wale wanaokumbuka Mwanjelwa, hapa alipojengwa soko jipya, kulikuwaga na soko linaitwa Mwanjelwa hivyo hivyo. Ile soko lilikuwaga kubwa na lilikuwaga na watu wengi.
Wengi.
Kwa lile soko la Mwanjelwa palikuwa na kituo mle ndani cha polisi. Sasa pale ndio nilikuwa nimeanza sasa mpaka nikapazoea kama nyumbani. Kwa nilikuwa nakamatwa. Mimi nilikuwa ipiti wiki sijakamatwa eti.
Kila wiki unakamatwa.
Yaani kila wiki lazima niende polisi.
Na unaenda kwa ajili ya wizi, umekamatwa au inakuwaje?
Uwizi, kupora watu, kuchoma visu watu.
Kwa umeshachoma watu visu.
Wengi wengi sana.
Pole sana. Yes. Kwa sababu ni mambo ya ambayo ulikuwa uelewi. Wakati huu kwa hiyo issue ya kanisani ukawa umeacha sasa, kwamba uendi tena kanisani.
Hapo kanisani mimi sitaki kabisa kusikia habari za kanisani.
Aha, sawa. Ukaendelea sasa, aha, kwamba ulikuwa unaenda polisi mara kwa mara. Umeniambia pia ukawa kuna watu wanapenda kusema mtu akiwa mwizi lazima aende kwa waganga wa kienyeji. Kwako limekaaje hii?
Kweli unapokuwa mwizi kuna dawa wanakunywesha. Lakini mimi nashukuru Mungu sikufanikiwa. Japo kuna dawa ambazo kuna mtu siwezi kutaja, lakini sasa kwa ajili ya kulinda tu protocol, maana ni mtu ni ndugu yangu. Alikuwa ananipa dawa za kwenda kushinda kesi. Kama nina kesi ninatuma. Kwa hiyo nakuwa kama natafuna bigiji. Ni majani fulani ananiambia chuma utaweka mdomoni, nakuwa kama natafuna bigiji. Kwa hiyo nikiongea na wewe hata kama ungekuwa na jazi utaachia, utanisamee tu.
Ndio kilichokuwa kinatokea.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nikikamatwa wananiletea yale majani. Wakisema wanaleta chakula wanaweza kuyaweka katikati ya ugali. Kwa nikiweka yale nikitafuna basi natoka.
Unatoka. Unakumbuka tukio la kukaa siku nyingi kituo cha polisi ulikaa muda gani?
Kitu tukio ambalo nakumbuka nikaa sana polisi, nilikaa wiki moja.
Wiki moja.
Wiki moja ndio yani katika maisha yangu ndio nikaa. Nilimchanja mtu na nyembe sehemu za makalio.
Ulikuwa na harakati ya kuiba, ulikuwa unataka nini?
Yani mimi itikadi zangu nilikuwa sipendi kuonewa. Sasa yule mtu alikuwa ni mbabe Mwanjelwa pale. Ni watu ambao sasa sisi ndio tulikuwa tunataka tuchukue utawala wa Mwanjelwa kwamba sisi ndio wababe. Sasa aliponikorofisha akanipiga, nikamtafuta nikiwa na nyembe. Kwa huwa mimi nilikuwa sishindi kweli. Ukinipiga nitakutafuta, ni mpaka nishinde. Aliponipiga nikamtafuta, nikamtegea naye wakati kidogo amekunywa pombe kidogo, nikamvamia. Tukaanza ngumi ngumi ngumi.
Unachukua wembe.
Nikachukua wembe nikampitisha kwenye makalio, nguo yake yote ilichanika chanika pale pale, damu zikaanza kuvuja. Watu napo walikuja kunikamata watu zaidi ya maana mimi nilikuwa sikamatwa na watu wawili si watatu, walikuwa hawawezi kunikamata. Kundi la watu wasiopungua 12 ndio wakanikamata wakanipeleka polisi. Ile kesi nikaa polisi. Sasa mimi kuna jina nilikuwa nalitumia nje na jina ambalo wamenipa wazazi wangu. Sasa hilo jina ndio nilikuwa najulikana Mwanjelwa.
Kunaitwa nani?
Jina la Ambwene hili nimekuja kufahamika baada ya kuokoka. Walikuwa wananiita Kumari.
Kumari. Maana yake nini?
Kumari, kuna star mmoja kwenye wale wanaoangalia picha za Kihindi.
Okay.
Kuna mcheza sinema mmoja anaitwa Kumari. Ndio jina ndio kwa nimebatizwa mimi.
Sawa, kwamba ubabe nini na vitu kama hivyo.
Nilikuwa ni mtu wa ubabe ubabe, mgomvi sana.
Sawa. Kwa hiyo ukakaa one week ukatoka.
Nikatoka.
Aha, ukaendelea tena harakati za
Nilipotoka sasa, yule jamaa ilibidi anikimbie. Maana nimwambie sasa hatua ya pili ni kifo, maana muda wote niokaa kule utalipa.
Ni kifo.
Kwa chagua kufa au kukimbia mji. Alikimbia mji.
Mpaka leo.
Mpaka leo sijawahi bahatika kumuona kama yuko hai, si kama Mungu alimchukua, lakini mpaka leo.
Sawa. Aha. Issue ulianzishaje makundi ya waharifu sasa? Na hayo makundi yalikuwa yanahusiana na nini?
Baada ya kuenda sasa, mimi nilikuwa na kijiwe cha kuuza bangi jua kali pale, Mwanjelwa jua kali. Sehemu moja jua kali kuna baa inaitwa Malema. Nilikuwa na kakibanda pale kakuuza bangi, niliandika Trench Corner. Trench Corner ni handaki la maficho. Sijajua kwa wasomi nyinyi mtalitafsirije maana Trench Corner kidogo wewe unaweza kututafsiria hapo.
Aha. Endelea kwanza.
Lakini sisi tunaita Trench Corner maana yake tulikuwa na tafsiri ni handaki la maficho.
Aha. Ficha, sawa.
Sasa wana Trench Corner ni wale wahuni ambao nilikuwa nao pale. Nilikuwa na vijana wasiopungua 25 ambao walikuwa ni wahuni, na mimi ndio nilikuwa kapteni wao.
Ulikuwa mdo top mwenyewe ndio unawamiliki. Aha.
Mimi ukweli ulikuwa ukinikuta nyumbani sina bangi, basi nina debe moja.
La bangi. Da.
Yaani kwangu nilikuwa na debe moja la bangi.
Nilikuwa navuta bangi asubuhi ninapoamka, navuta bangi mchana, navuta bangi usiku, navuta bangi. Kwa siku mara tatu.
Na pia mlikuwa mnauza.
Nauza, na nilikuwa supply mkubwa, sio kuuza, nilikuwa supply mkubwa wa kuuza bangi.
Okay. Sawa. Na umeuza bangi tangia ukiwa na miaka 5 mpaka ukaendelea. Sawa, tuendelee. Ehe, maisha hilo kundi lako lilikuwa linafanya kazi zipi na zipi?
Hawa jamaa ilikuwa ni kuiba, kuteka watu, kufanya fujo kwenye madisco, yani kupokonya wanawake za watu.
Kupokonya yani?
Yani ukimkuta wewe umetoka na mwanamke wako, tunakupiga, tunamchukua mwanamke, tunaondoka naye.
Naenda kufanya naye?
Yeah.
Kulala naye au?
Tunaweza kumchagua tu mmoja, labda tu wewe utaenda na mwanamke kulala naye.
Sawa. Oh, yani kwamba kwa nyawa kwa ndio shughuli zenu, kuiba, kuuza bangi, kupokonya wake za watu.
na Kwa tunaweza kusema
hasa ambao ni kwenye baa kokote tunakapomkuta mtu.
Mwanamke popote usiku wa manane, uwe barabarani, ili mradi imefika saa 6 usiku. Tukikukuta mko na mwanaume, sisi tunamkamata mwanaume, atapigwa.
Katika sehemu ya kwanza ya simulizi ya kweli juu ya maisha ya mtume na nabii Ambwene Atupele Mwaigabule imefika mwisho kwa siku ya leo. Katika sehemu ya pili utasikia juu ya kuachiwa mtoto mchanga akiwa na miezi 2. Hii ni baada ya kuoa mwanamke teja ambaye alimkimbia na kumwachia mtoto mchanga, huku wazazi wake wa mtume na nabii Ambwene Mwaigabule wakamfukuza nyumbani, eti kisa amekataa kumpeleka mtoto mchanga katika kituo cha watoto yatima. Alamba anadai kuwa alizidi kuchanganyikiwa zaidi na kuwa katili na kupanda ngazi ya wizi kwa kutumia mapanga hadi silaha nzito. Na kama ulisikia miaka ya nyuma walikuwa wanateka magari barabara ya Chunya, yeye ndo alikuwa kiongozi, pamoja na kufunga moja ya hoteli kisa alienda kula akiwa hana hela. Bila shaka hadi hapo kuna kitu umejifunza. Kama bado hujaokoka ni vizuri ukaokoka, kwa maana unaweza ukajiona labda una dhambi sana, kumbe la hasha. Kupitia simulizi hii ya kweli ambaye kwa sasa ni nabii maarufu sana katika jiji la Mbeya, kwa kisifika kwa uponyaji wa papo kwa papo, kwa kuponya wenye kansa, ukimwi na magonjwa mengine ambayo ni sugu. Na endapo akikutabiria jambo fulani lazima litatimia. Najua utakuwa unatamani sana ujue ilikuwaje akaokoka. Ni vizuri uendelee kufuatilia simulizi ya kweli kabisa ya mtumishi wa Mungu, mtume na nabii Ambwene Atupele Mwaigabule, kabla hajaokoka, ambaye ni mwanzilishi wa huduma ya Kijito cha Baraka na Uponyaji ambayo inapatikana Ilemi mwisho wa bajaji katika jiji la Mbeya. Na kwa mawasiliano zaidi unaweza ukampigia simu namba 0787996886. Narudia, yani ni 0787 996 886. Hii ni kwa ajili ya kufanyia huduma hasa wewe ambao umejaa dhambi na magonjwa. Lakini pia ushauri na pongezi kupitia namba unaweza kumpigia. Simulizi hii ya kweli kabisa imeandaliwa nami Manyanya Zakaria kwa kushirikiana mtume na nabii Ambwene Atupele Mwaigabule. Naomba unifollow katika mtandao wa Instagram na Facebook kwa jina la Manyanya Zakaria, na usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria, uweze kupata mwendelezo wa simulizi hii ya kweli na zingine nyingi. Asante na Mungu akubariki, uwe na siku njema.